Cha kwanza kabisa wengine watakuwa wanasema sura hii tumeiona hivi karibuni, hebu kidogo hata jitambulishe kidogo basi ili waweze kusema kwamba kweli ndiye.
Mimi naitwa Padre Lazarus Msimbe. Nilikuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Sasa hivi karibuni nimepata uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu Francis kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Labda tuambie kwanza tukupe hongera ya kupata uteuzi huo, lakini pia tuambie wewe binafsi taarifa hiyo ulipokeaje na wewe unajisikiaje sasa kuteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro baada ya kuwa msimamizi wa kitume takriban miaka miwili, sio?
Miaka miwili na miezi mitatu hivi.
Ndio.
Ndio. Kwa kweli uteuzi huu mimi nimeupokea kwa hisia kuu mbili.
Ndio.
Hisia ya kwanza ni huzuni au uchungu kidogo, kwa sababu ya changamoto ambazo nimekumbana nazo katika jimbo hili kwa kipindi hicho cha miaka miwili na miezi mitatu hivi. Kumekuwa na changamoto nyingi nyingi sana, ikiwa ni pamoja na changamoto za kiuchumi, lakini pia changamoto nyingine za kichungaji. Kwa hiyo nilipopata taarifa hiyo kidogo niliingiwa na huzuni na uchungu kwa sababu ya changamoto nilizokutana nazo, na ninaona sasa kumbe hizi sio za muda tena, kwamba nilikuwa nasimamia nilifikiri kuna mwisho wake, kumbe sasa nateuliwa moja kwa moja. Maana yake ninaona kwamba sasa naendelea na changamoto zile nitaendelea kupambana nazo.
Ndio.
Hiyo ilikuwa hisia ya kwanza ya huzuni au uchungu. Hisia ya pili, nilijawa na furaha kwa sababu nimetambua sasa kama Baba Mtakatifu ameniamini niweze kuendelea kuliongoza hili jimbo sasa kama askofu, ina maana kwamba wameona ninachofanya labda kinasaidia katika uchungaji kwenye kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikajisikia furaha ya kuaminiwa kwamba nimeaminiwa, kwa hiyo nimejisikia furaha, lakini pia nimejisikia furaha kwa sababu nimeona pia Mungu yupo. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo nakabiliana nazo, na furaha hiyo hasa kwa sababu ya watu wananiombea. Watu wananiombea na wako pamoja nami. Hiyo imenitia furaha moyoni mwangu.
Naam, na kidogo tumeona kitu ambacho hakijatokea mara nyingi kwamba padre anapewa jimbo kuwa msimamizi wa kitume. Mara nyingi tumekuwa tukiona labda askofu mkuu wa metropolitan ile ndo anapewa asimamie jimbo husika, kama aidha askofu Mungu amemuita au amestaafu. Ilikuwaje mpaka kwamba wewe kama padre ukapewa jimbo hili kulisimamia?
Siwezi kueleza kwamba ilikuwaje kwa sababu sijui Baba Mtakatifu aliponiteua kusimamia jimbo alitumia vigezo gani, lakini tuseme kwenye sheria ipo mtu kuteuliwa, padre kuteuliwa kusimamia jimbo kama msimamizi wa kitume, lakini ni mara chache sana inatokea, hasa kwa mfano ilivyotokea hapa Morogoro kwamba yupo askofu wa jimbo tayari lakini anakuwepo msimamizi wa jimbo katika jimbo ambalo tayari kuna askofu.
Ndio.
Hilo hata mimi limenishangaza, na hata niliweza kumuuliza balozi wa Baba Mtakatifu kwamba hiyo application yake itakuwaje, lakini aliniambia kwamba kwenye sheria ipo, ila haitokei mara nyingi, ni mara chache inatokea padre kuteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo. Inatokea mara chache, lakini ipo kwenye sheria.
Hongera sana na hiyo mara chache hiyo na wewe imekuja kutokea kwako.
Ndio.
Lakini pia tumekuwa tukiona na mimi nimekuwa nimekisikia mara nyingi kwamba wanasema mtu kishakuwa monsinyori huwezi kuwa askofu. Hii imekaaje? Maana pia mimi nilikuwa sijapata jibu la uhakika, watu wananiambia tu ukishakuwa monsinyori huwezi kuwa askofu.
Hili jambo si rahisi kusema kwa sababu mtu kuwa askofu ni Roho Mtakatifu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye anayeteua. Kwa hiyo huwezi ukapanga Kwamba huyu kwa sababu ni monsinyori hawezi kuwa askofu. Wapo mamonsinyori ambao wamepewa kwa heshima ya pekee na Baba Mtakatifu kama monsinyori, lakini bila kukabidhiwa jimbo.
Ndio.
Hiyo inatokea, lakini hiyo haizuii mtu kuwa askofu kama kanisa likiamua kumteua kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Yeah.
Moja, nikurudishe nyuma kidogo. Moja ya siku muhimu sana katika ulimwengu huu ni tarehe 27 Disemba mwaka 1963 ambapo kitoto kichanga kilizaliwa ambacho hatukujua huko mbeleni atakuja kuwa nani. Hebu kidogo unaweza kutupa historia yako kwa ufupi tangu ulivyozaliwa, maisha ya nyumbani, wazazi, mpaka ulivyoenda shule, mpaka ukapata ile hamu ya kumtumikia Mungu katika wito wa upadre.
Yeah, nilizaliwa kweli tarehe 27 Disemba 1963 katika kijiji cha Homboza, parokia ya Mlali, mkoa huu wa Morogoro. Basi nilipozaliwa, nimezaliwa na baba yangu Vitalis Shomari Mkamate na mama yangu Francisca Pascali Makenge. Ya hawa ndio wazazi wangu ambao walinilea tangu mwanzo, na kwa kweli mpaka nilipofikia umri wa kupokea Ekaristi ya kwanza ndipo nilipo manake mpaka nimebatizwa sikuwa najua, bado nilikuwa mdogo mno, na baadaye nikapokea komunyo ya kwanza, ndio nikaanza kujisikia zaidi na kupata ufahamu zaidi, ndio.
Ndio.
Na basi nilikaa na wazazi na malezi yao yamenisaidia sana, hasa baada ya kuanza shule ya msingi ya shule ya msingi Homboza ambayo nilisoma kuanzia 1973 mpaka 80.
Ndio.
Katika kipindi hicho mambo mengi yalitokea kidogo ambayo yamenipa mwanga pia masomo, lakini pia kulikuwa na desturi za kabila letu la kuingia kwenye jando na kule kuna malezi yake mazuri sana ya mila na desturi za kabila letu ambazo zimenijenga katika pia kuhusiana vizuri na watu.
Ndio.
Na nilianza kupata wito hasa nilipokuwa darasa la 6, na ni kwa sababu nilikuwa natumikia misa. Nilikuwa natumikia misa na vijana wenzangu. Kwa hiyo ile hali ile ya wito ilianza pale hasa nilipokuwa natumikia misa. Ninapomuona padre anasali misa nilikuwa navutiwa sana, hasa wakati anapoimba.